Wasimamizi wa miradi ya kutoa ajira ya muda katika mpango wa kunusuru kaya maskini wilayani Lindi wametakiwa kwenda kutekeleza majukumu yao kwa weledi ili mafanikio yaliyokusudiwa yafikiwe. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Lindi, Mathew Makwinya, wakati anafunga mafunzo ya wasimamizi wa miradi ya TASAF ngazi za vijiji. Makwinya amesema mafunzo hayo yamelenga kuwaongezea ujuzi watendaji hao.
Itaenda kusimamia utekelezaji wa miradi husika kwa weledi mkubwa ili kuleta matokeo yanayotarajiwa.
Juma Said na kuwa mkazi wa kijiji cha Mtumbya ambaye ni mmoja waliopewa mafunzo hayo amesema yamewasaidia kujenga uelewa na yataboresha utendaji kazi zao. Naye Otilia Patrick amesema mafunzo hayo yataboresha utendaji wa usimamizi na ameiomba serikali kuongeza idadi ya washiriki ili kupanua wigo wa waelewa.
Na nitayatekeleza ipasavyo ili kuikomboa kaya maskini awamu ya tatu, na wakati huo huo jamii ambayo haijahusika kwenye kaya maskini ili kujikwamua kwa matatizo ya kiuchumi. Na naiomba serikali kama kuna nafasi zingine iongeze washiriki.
Kwa upande wake, mratibu wa mpango halmashauri wilaya ya Lindi, Wenceslaus Mbilango, amesema lengo la mafunzo ni kutoa elimu kwa wasimamizi TASAF ngazi ya jamii.
Walengwa wataanza utekelezaji wa miradi hii ya ajira za muda kwa walengwa. Kwa hiyo hawa wanaopata mafunzo ni wale ambao wasimamizi kutoka ngazi ya jamii ambao wataungana na wale tunaita CMC kutoka kila kijiji ambao watasaidiana katika kusimamia. Kwa hiyo kila kijiji kuna mtu mmoja.